Maana kibali chako kiko hapa, utukufu wako uko hapa, baraka zako ziko hapa, katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kwamba yeyote mwenye atakuwa tu najiunga na madhabahu haya hatabakia yule yule, atakutana na changement katika maisha yake, iwe ya kimwili au ya kiroho, atafanikiwa. Sante Bwana. Sijajua kama watu wako wanajua neema iliyoko hapa, sijui, lakini Mungu, kwa kadri ambavyo unanionyesha ukubwa wa madhabahu haya, Mungu naomba uwafungue macho waone neema walionayo, neema waliopewa. Baba, ninaomba wabariki watoto wako. Tunapolisikiliza neno lako Bwana, jidhihirishe kwenye maisha yetu na utubariki sote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukae kwa heshima kubwa. Haleluya. Sijajua kama mnajua neema iliyoko hapa, wale ambao mnaomba hapa sijui, lakini nataka nikuambie kwamba kanisa hili halitabakia jinsi lilivyo, maana Mungu analikusudia viwango zaidi ya kawaida. Mimi sio nabii kwa namna ambavyo unaweza kuelewa, lakini ninaona baraka kubwa sana hapa mbele, ninaziona, na wale walio rohoni wanaelewa ninachokizungumzia. Na mimi nataka nikuambie kwamba usikwake distrait kila mara unapokuja hapa. Zipo baraka na kuko kuinuliwa hapa, maana niko nayaona maisha mazuri hapa mbele kwa watu watakaokuwa wanatii maelekezo ya watoto wa Mungu mahali hapa. Kwa hiyo Mungu mwema akubariki. Nilijisikia tu nianzie pale kwa kadri ambavyo tulipokuwa tunamwabudu Mungu na sauti niliyokuwa naisikia. Mimi naitwa Saleh Nzanzu. Nimezaliwa na wazazi ambao wanamuogopa Mungu, wameokoka. Kwa hali ya kibinadamu wanaonekana ni maskini, lakini ni matajiri katika ulimwengu wa roho. Wamenilea katika mazingira kumwogopa Mungu. Japo walikosa vitu vya kunipa, lakini vya rohoni walinipa. Na hivi vya rohoni walivyonipa vimenipa hata vya kimwili nilivyokuwa na vikosa kwao. Mtu anaweza kosa kupatia kitu, lakini akikupa mambo ya kiroho, huyu ni mtu wa zaidi ambaye alikupa kitu cha kimwili. Nilianza masomo nikasoma kwa magumu mengi sana. Labda wewe haukupitia ile kipindi. Nilikuwa nakosa wakati mwingine hata viatu vya kwenda navyo kwa masomo. Nilisoma kwa tabu sana, maana hata kwa masomo mimi njo balikuwa kanaanzia, kama batarudisha jina yangu njo ilikuwa nakuwa ya kwanza kurudisha. Na hata kama narudishwa sina imani ya kama nitarudia kesho kwenda lipiwa pesa za masomo. Lakini kwa mwendo ule nilijitahidi kusoma. Nilijitahidi kusoma nikiwa najua kwamba nikijiingiza kwenye maisha mabaya itanigharimu mwenyewe. Nilipofika kipindi cha kuingia sekondari, tulikuwa na maisha magumu kweli, lakini namshukuru Mungu alikuwa anatupatia chakula nyumbani. Chakula njo hatukuwa nakosa, hata kama haikuwa chakula ambayo wengine wanaweza ona ni chakula, lakini ilitukomalisha. Tukasoma, nilikuwa nawezaka tu kwa kiwango fulani, si sana, lakini pia kushindwa sishindwe, niko pale pale tu. Ikafikia mahali ambapo nikawa nakosa yani hata uniform ya kuvala. Bengine tutaanza masomo, bananunua uniforme za mpya, kartable za mpya. Mi wenu nabeba na sachet ya bleu blanc, kama mnakumbuka hizi sachet, mi ndio ilikuwa kartable yangu, nabeba naenda kwa masomo.
Lakini naenda kwa masomo niko na viatu yenye ina lagome ambayo inashonewa na sachet hapa mbele hivi. Lakini ukiangalia vizuri huku nyuma inatoboka. Nikikanyakia majiwe tu nitasikia maumivu kule. Mimi unayeniona ni yule mwenye alisikia funza. Mnaelewa neno funza? Okay. Nilikuwa nasoma kwa STT yenye mie njo nilikuwaka mchafu kati ya watu wote. Kwa nini? Kwa sababu sikuwa na pesa au wazazi wangu hawakuwa na pesa za kunigharamikia kwa namna ambavyo ninaweza kununua uniforme mpya, naweza kununua taka ceinture, naweza kuvala taka ka chemise ya mzuri. Na mara mingi ilifikia kiwango ambacho na pantalo yangu yenye mimi navala haina etirete, lakini pia imepasuka nyuma. Naenda kwa masomo, badala ya watu kunisaidia wananicheka. Lakini nani mwenye anaona ile mateso ya mtu wa Mungu? Nani mwenye aliona? Hakuna. Sasa shida ni tufike kwa masomo, banatuambia kila mtu apige bosho. Sina sentire, pantalo yangu haina etirete, nyuma imepasuka. Nifanye nini? Na kile kipindi namshukuru mama, angalau kwa uwezo wenye balikuwa nayo wazazi wangu walikuwa wananigaramikia kweli, si kwamba hawakuwa wananigaramikia, walikuwa najitoa kunisaidia. Siku hiyo walikuwa wameninunulia ni uniforme ile ya ize inafika huku ya mrefu kabisa, hata kama wangesema tupige bosho sijui kama ingevimba vimba huku hivi, kwa sababu ilikuwa kubwa sana. Lakini ile shemize ilikuwa sawa sawa libaya, ilikuwa na kitu moja imeshonewa hapa kushingo hivi, ina mwanga huku ina mwanga na nyuma. Wanawake wanaweza elewa ile mzuri sana. Ile njoo ile mama saidia, mama nyonyesa. Wale wamepata jina sasa. Ina kitu moja wameshonea hapa, ina mwanga huku ina mwanga na nyuma. Alafu ile njoo nilikuwa naenda nao kwa masomo kwa sababu ilikuwa ndefu naipenda sana, inafunika hapa wasione gisi etirete haiko kule wasione. Alafu sasa kwa masomo watu waambie tupige bosho, sina sentiri. Hapa nimefunga na kamba, mambo pantalo iko kubwa. Nifanye nini? Batanitosha kwa masomo kunitupa nje kwa sababu sipige bosho. Lakini si kwamba sitaki kupiga bosho. Sipige bosho kwa sababu matumbutumbu itaonekana. Hata kama ningesema nipige bosho ndani hakuna sous-vêtement, maana hata uwezo wa sous-vêtement sina. Mi sijui kama wewe ulishakapitia ile maisha. Sijui wewe unaweza kuwa hapa huko angalau na maisha mazuri. Uko na maisha mazuri. Na mie ndio mimi nasimama mbele yako kukufundisha leo. Kwa institut mzima mie njo balikuwa natosha katikati ya watu. Unajua saba tubiko kuile rassemblement asubuhi mbele mwingie kila watu kwa masomo yao. Aspe yangu tu ilikuwa nafanya prefet ananitosha mbele ya wanafunzi. Ananiita katikati ya kundi kunitosha ndani ya kundi, ananileta mbele. Kisha naanza nionesha wanafunzi wengine. Anasema unaona gisi ule anavaa. Eske ule anafanana wanafunzi kweli? Anasema mnaona gisi anafanana watu wa kuchunga ng'ombe kule. Mie huyu. Alafu niko mbele pale sijui niseme nini. Najifanya tu mjanja. Yaani nikisema najiachilia sitasoma. Sitasoma sababu aibu itanimaliza. Niko pale bana niambia rudia kule, narudia. Wa watu nifanye nini? Mie mwenye niko nasimama mbele yako nimewahi kutumika na mtu miaka 8. Miaka 8 niko natumikia mtu.
Badala ya kunilipa ile miaka 8 yote, ananiambia mimi nimekula pesa yake. Yaani ile miaka 8 yote ilipotea bure. Niko natumikia mtu miaka 8, siko karibu na wazazi wangu, natumika kwa kweli, lakini sikulipiwa mpaka leo. Mi mwenye niko mbele yako nimewahi kuishi maisha mabaya, nakula kwa shida, navaa kwa shida, napanga kwenye nyumba, mwenye nyumba anakuwa ananiambia nikuwe nafika 18h, na mi siko, niko na kazi yenye haitaniruhusu nifike 18h. Ikafikia kiwango nilipoteza funguo ya nyumba, na hapa ndio ilikuwa chanzo cha mimi kufukuzwa kwenye nyumba. Wakanifungia mlango, kumbe bayere ananipatia funguo moya, anabakia na zingine, mi sijui. Kisha ananiambia utoke kwa nyumba yangu. Nilifukuzwa, mi nilianza kulala kusalo ya mtu mwingine. Sina uhuru wa maisha. Ikafikia mahali ambapo nikasema basi sasa haya maisha paka na paka wapi? Maisha yangu ilikuwa ni ya kulia. Ikafikia kipindi nataka kutafuta mtu wa kuoa, nilikuwa nakataliwa tu. Kwa nini? Hali ya maisha hairuhusu. Kwa kunitazama tu hivi, hata siyasema harufu ya mateso inanuka, harufu ya mateso. Hata siyasema utaona huyu mtu anateseka. Na ilifika wakati ambapo na kanisa ilinitenga. Kanisa ikanitenga, siwezi tumika ndani ya kanisa. Nikasema basi Mungu, kama nimetengwa na watu na wewe ukinitenga, basi njo kufa yangu. Ndani ya ile kunitenga nimewahi fungwa wiki 3 ndani ya gereza, prison. 3 semaines niko ndani ya kifungo. Na gisi niko mwembamba, nilitoka ndani ya kifungo niko na 45 kilo. Yaani nasikia ni kama vile hata mpepeo inaweza kunibeba. Sina tena uzito juu ya udongo. Sina uzito. Ikafika kipindi nikazarauliwa hata na ndugu zangu ambao tunazaliwa pamoja. Ndani ya kanisa watu wananisema sina sauti, maskini nani mwenye atamsikia? Hata kama ungekuwa na kitu kizuri hakuna mwenye atakupa nafasi. Lakini ndani ya hizi hatua zote sikumwacha Mungu. Niliendelea kumtumainia Mungu, nikijua hata kama ninaweza kuishi hayo maisha hapa kudunia, lakini mbinguni nisikose. Na sikuwahi kujua kama inaweza tokea siku ambapo ninaweza kuwa na maisha kama haya ambayo niko nayo sasa. Ile kabisa sikukuwaka nayo kwa maisha yangu, sikujuaka. Nilikuwa ninamsikia Mungu wa historia kwamba Mungu alifanyaka hivi kwa wakina Danieli, alifanya hivi kwa Yusufu, alifanya hivi kwa Daudi. Lakini mimi mwenyewe kuishi yale ambayo tunaisikiaka ndani ya Biblia nilikuwa sijawahi ishi. Nasikia watu wengine ndani ya kanisa wakishuhudia, Mungu alinifanyia hivi, Mungu alifanya hivi, lakini mimi wa batu sina ushuhuda. Niko tu na ushuhuda ya uzima na uhai. Niko na ushuhuda ya kusimangwa, ya kudharauliwa, ndo niko na ushuhuda ile. Niko na ushuhuda ya kukosa, niko na ushuhuda ya kutupiliwa nje na watu, niko na ushuhuda ya watu kunisema sema mbaya, ile njo nilikuwa nayo. Na sikuwahi kujua ninaweza kusimama mbele Ya watu wa heshima kama nyie, watu wazuri kama nyie, watu ambao mumezaliwa na wazazi wenye heshima, watu ambao mnajulikana, watu ambao nyi mko na sifa za mzuri. Mi sikuwahi kujua hii. Kwangu nahisi ni kama ndoto. Tulipokuwa tunaabudu hapa, mimi nilikuwa ninakumbuka huko Mungu amenitosha, na ninaishia tu kusema kwamba Bwana unastahili. Mimi kuvaa kiatu ya kuvicha mguu nilikuwa napewa njo yenye watu walishaka tupa, njo yenye mimi naenda kamata, nasafisha, naanza kuvaa. Na mimi natembea kati ya watu, inakuwa kiatu ya mpya kwangu mimi, wakati mwingine ameitupa, ameichoka. Haina kazi kwa mwingine njo yenye mimi navaa. Nguo zenye mwingine amechoka njo zenye mimi nilikuwa navaa. Na sikuwahi kuamini kama inaweza kuwa siku yenye mimi naweza enda kusoko, mimi nanunua kiatu ya second dollar au sa dollar. Sikukuwa najua hii. Wengine walikuwa na ushuhuda, wazazi wangu wamefanya hivi, walinipa kitu fulani, wamefanya kitu fulani, wazazi wangu walishaka ninunulia parcel, wananipa kazi, wanafanya nini? Sasa mimi niseme nini? Niseme nini? Hakuna. Tulipokuwa tunaimba hapa Jésus est fidèle, nilikuwa najua kitu gani naimba mimi, kwa sababu uaminifu ya Mungu nimeiona kwa kweli. Kwa kweli nimeona uaminifu ya Mungu. Mimi sijui kwa nini nimeanzia pale, lakini nilikuwa nasikia nianzie pale, maana inaweza wezekana huko humu haujijui we ni nani kwa sababu ya hali ya maisha ambayo unapitia. Identite tumewahi kuizungumzia. Mwalimu ambaye alinitangulia amezungumzia identite. Na kwa sababu ya watu wengi kutokujua identite yetu, tunajiingiza ndani ya hali ya dhambi bila kujua. Bila kujua sisi ni wanani. Inafanya mtu afanye vitu vyenye haiko vya mnivo yake, lakini anavifanya. Hajui identite yake. Jaribu kuuliza mwenyeko pembeni yako, hivi unajua mbinguni wanakujua wewe ni nani? Mbinguni wanakujua wewe ni nani? Na hapa kudunia watu wanakusema wewe ni nani? Maana kuna wakati ambapo mazingira ambayo tunaishi, environment yetu na hali ya maisha ambayo tunaishi inaacha tunawaza kama ile njo maisha yetu na vraie identité yetu. Watu waliwahi kuniambia hivi. Kuna mtu ashakaniambia, anasema, Saleh, nitakufikisha kumwisho mpaka utaona mwisho wa maisha yako. Nikasema sawa, mi sina sauti, sina kwenye mimi naweza kimbilia. Hata kama ningeenda ambia wazazi yangu, na wao wenyewe hawana sauti kwa watu, kwa sababu na wao wanasemewaka mbaya kama vile ambavyo na mimi nasemewa kwa sababu ya hali ya maisha. Nikasema sawa, nifikishe kumwisho. Lakini ndani ya ile naogopa Mungu. Na namshukuru Mungu alinipaka neema ya kuokoka mbele ya wakati. Akose kama haingekuwa hivi, sijui kabisa ningekuwa wapi. Mwenye alikuwa ananiambia kwamba atanionesha mwisho, leo hii niko nazungumza, haiko tena duniani. Alishakaona mwisho mbele yangu mie. Ninaendelea kuhubiri na kufanya kazi ya Mungu aliyeniumba. Na mimi nataka nikuambie neno ya mwisho ku maisha yako, kuhuduma yako, haiko mikono ya mtu, iko mikono ya Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Watu wanaweza kusema kila wanachotaka, lakini hii haiko njo maisha yako. Mimi nimesema hii, nilitoka kunyumba sikupangia kusema hivi ninavyovisema, lakini navisema, najua kuna mtu analengwa ndani ya hii ninayoisema, kwa sababu unaweza zaliwa na wazazi ambao hawana kitu, Unaweza zaliwa na wazazi ambao wako na kitu. Unaweza ishi maisha yenye sai hauna kitu, lakini haina maana kwamba ile ndio maisha yako. Mungu anatukusudia mawazo yaliyo mema, na mpango wetu haiko ya kutukwamisha, haiko ya kuturudisha chini, haiko ya kutuzaraulisha, haiko ya kututesa. Ni mpango mzuri ya kutupa tumaini kwa siku zetu za baadaye. Huyu unayemsikiliza, kwa kweli ninamshukuru Mungu kunifikisha hapa nilipo. Kama ungali chini yangu, hauyafikia viwango ya kwenye nimefikia, nina uhakika Mungu mwenye amenifikisha hapa na wewe atakupandisha zaidi. Mie mwenye nilifukuziwaka manyumba za kupanga, leo naishi kwangu. Nilisemaka hivi, mie budget ya mariage yangu niliipangaka na niko na $300. $300. Est-ce que ile ni budget ya mariage kweli? Nasikiaka wengine biko na panga kwamba mariage ilikula $10,000, $5,000. Sasa mimi naangalia $300 iko nini? Nashindwa. 14h 15h sina nguo yenye ndavala kesho ni harusi yangu. Sina. Mungu akanifanyia neema. Huyu Mungu mwenye batumishi ya Mungu biko na bahubiri hapa, akanifanyia neema. Mtu mmoja akaniita, mimi nisha desespere, nishasema nitavalaka tu veste yangu ile ya zamani. Ndio vile mimi nilikuwa nasema. Nilipata ka neema nikashona ka veste mwa ile wakati ya dot. Ndio nikashona kale ka veste, nishasema nitavala ile ile tu. Ile ile viatu ndio nitavala tu. Nikapata neema 14h 15 iko naelekea 15h. Mtu mwaka niita anasema Saleh kuja, nataka nikuone. Ule akanipatia $100. Nikasema Mungu, baki yako tu mbinguni. Baki yako tu mbinguni, si tubakie kudunia. Mpaka tuanze furahi na hii dunia na baraka zenye unatubariki nazo. Nikatoka pale pale tu na kwenda mara mia kusoko na nunua nguo na narudia kunyumba. Asubuhi tumelamka, njo siku ya mariage yao. Kila kitu sasa iko tayari. Kumbuka, usisahau ile $300 yenye niko nasema. Hili itakulisha watu bangapi? Tena angalia, mimi kile kipindi nilikuwa nimejulikana sana sana. Nikasema basi Mungu, esasiele haiko batu bakule, esasiele iko mimi nifunge ndoa. Tukalamka, kumbe sikutayarisha hata pesa. Unajua na pesa za veste nimezipata kwa bahati ya Mungu, neema ya Mungu. Kumbe sikutayarisha na gari yenye tutatembelea ndani siku ya mariage. Kwa nini? Pesa haiko. Si unaanza cheka, unashangaa, unasema maisha gani hii mabaya? Unasema ingekuwa mimi ndio fiancé yako nisingeitika, ningekataa. Sasa kwa bahati mzuri nikachelewa kwenda kukanisa. Sasa kule kukanisa biko nachunga. Bwana, mbona bwana harusi anachelewa? Eske mariage itakuwa? Bakatuma mzee ya kanisa akaenda na gari kunyumba jua ende nikamata. Akafika, mbona ushachelewa? Nikasema ndio basi, matayarisho ishakuwa ngufu, nishashindwa kufunga na cravate. Basi wa watu nilivalia cravate wapi? Nikaanza mwambia basi nisaidie kufunga cravate. Akanisaidia pale mbio mbio, ale nikavala, nikapanda mgari, tukaenda mpaka kukanisa. Si nikaprofite lift ya gari ya watu, sijui ilitoka wapi. Mi wa watu sikutayarisha gari. Sasa sijui nilikuwa najivunia gari ya pare. Kumbe na yeye ashatayarisha watu wengine wenye watatembea na yeye pamoja ndani ya ile gari. Angalia, activities zote za mkanisa zimepita.
Tumefika pale kumlango, tuko naenda ku prise de photo. Bananiuliza hivi, Papa Mulunga, Papa Mulunga, gari yenu iko wapi? Nilifungula macho yangu kabambi kabambi, sanjo mimi nasikiliaka ndani. Pale njo nilikumbuka kumbe na gari yenye nitatembelea haiko. Kumbe Mungu anaongozaka vile. Nilipatiaka mama moya invitation. Na yeye Mungu alishazungumza na yeye. Anasema enda kukanisa, wewe usiende njoo ku activité ya fête. Kumbe Mungu alikuwa shamkamata tu hivi. Anakuya na noa yake ya mpya. Anafika pale, anasikia viko naniuliza gari iko wapi. Niko nakosa majibu ya kuwapatia. Njoo ananiambia sale, nilikuya na gari, usisumbuke, tutapanda ndani ya ile gari. Nikasema Mungu, miujiza ingine kaa mbinguni, si batoto yako tubakie kudunia. Alafu akanitembeza ile siku mchana yote paka magharibi kunyumba. Tunaanza maisha, mi sina kitu. Batu wengine saba naanza maisha, unaona alisha nunua kasaki ya mchele, anaweka pale, anasema ile itanisaidia kupokea wageni. Ataka bidoma wa mafuta, anaweka pale, nini anaweka pale. Babatu na kitanda ya kulalia sikutayarisha matela. Kwa nini? Pesa haiko. Bahati mzuri nilikuwa ndani ya kundi ambayo waliniuliza unataka tukuletee kado gani? Nikasema basi angalau mniletee matela, kama kado yenyewe itafika hata ku matela basi mnipatie hata matela. Sina matela lakini kitanda omwe niko naye. Lakini matela njoo haiko. Pakaninunulia matela. Hivi tunatoka kusali, tuko naenda kunyumba na bakado yetu. Banafunga pare na banaingia banaangalia sasa matela. Mimi nasema mkamate ile ile, kule ndani hakuna matela, mkamate ile ile tu. Matela kadonjo yenye tunafanya nini? Haleluya. Haleluya. Nilikuwa sina kitu na makala ya 1000 francs kunyumba ilikuwa haiko. Kwa kweli kitu niko nakuambia ilikuwa haiko. Sasa kumbe kwa bahati kule kwenye balienda piga chakula balisalisha 10 litre ya mafuta. Ile njo nilianza nao maisha. Na kukanisa balitoaka sadaka sawa za kado. Sijui kama ningali na kumbukumbu nzuri kama ilikuwa ka 11,000 kama ilikuwa kangapi. Na ile savo yenye balileta kule kukanisa, ile njo nilianza naye maisha. Tukafika kunyumba, madami anaanza niangalia sasa hapa ndo tunafanya. Nikasema ile pesa ile ile tu ile. Pesa ile 11,000 francs. Nouveau marié. Maisha. Namshukuru Mungu alinipa mwanamke wa kuelewa. Akatumia tu kwa uwezo yake. Kesho yake mkubwa wangu akanitumia 95,000 francs. Na tangu ile wakati mimi nakuambia kweli tu, saba alikuwa anasema Mungu awabariki ndani ya kanisa. Haki ya Mungu nilikuwa natoka na baraka humu humu. Nilitoka na baraka kwa madhabahu ya Mungu. Mimi niliishi maisha mabaya. Ni après mariage njo mimi naona baraka za Mungu kwenye maisha yangu. Nilikuwa namtumikia Mungu, niliokoka 2011. Njo saa niliokoka. Ilikuwa mwisho kabisa 2010. Mimi nasemaka tu 2011 kwa sababu ilikuwa mwisho wa mwaka. Miaka ile yote nilikuwa namtumikia Mungu lakini ndani ya mateso. Lakini huyu ambaye nasimama mbele yako, ninaishi kwangu. Na tangu ile siku Mie mwenye nilikuwa nakosa nguo ya kuvaa na niko nasoma. Mie ule mwenye balikuwa kanacheka kumasomo. Mie ule mwenye nilikuwa kanavaa pantalo ya kutoboka. Mie ule mwenye nilikuwa nafukuziwa kuma nyumba ya watu. Mie ule mwenye nilikuwa kanalala masalo za watu. Mie niko naishi kwangu, si akosaka hata chakula hata siku moya. Niko na uwezo ya kuangaje mtu, mimi nakuwa na kulipa. Mie mwenye niliibiwaka mshahara ya miaka 8, niko na uwezo wa kukuangazia. Hapana we, hapana we. Niko na uwezo wa kuangazia mtu. Mie mwenye nilikuwa kanazarauliwa, leo Mungu iko nanipatanisha na watu wakubwa. Wakubwa. Kati ya wale watu wakubwa na wewe uko ndani. Ndio. Unajua kuna wakati mwingine sasa mimi nafundishaka, mimi nauliza munitajie majina ya matajiri ya Bunia. Utaona watu wanaanza taya majina, wanajiacha wao. Nikianza kutaya matajiri wa Bunia nitajianzia yako. Nasema mimi niko wa kwanza, alafu nataja na wengine. Haleluya. Mwenye iko na Mungu haiko masikini. Mwenye alishaokoka haiko masikini. Anaweza teseka sasa, lakini kesho anaweza furahi. Okay. Tuko na somo yenye inasema hivi: mentalité gagnée à l'école, en ligne et dans la tête. Pression des réseaux, comparaison, distraction, paresse. Kwa mwisho, comment être excellent pour Christ. Nimeamua nikuanzie na maisha yangu nilivyoanza safari ya maisha hapa kudunia na hapa kwenye nimefikia, ili nianze kukueleza polepole kwamba hii dunia hakuna maisha ya kigroup. Asante sana. Kumbe na nyingine zilikuwa hapa. Mungu. Tushakazoea madhabahu zenye hazina mambo mazuri ya kizungu sawa hii. Nakwambia tumetoka mbali. Hapa tulipo ni neema ya Mungu. Haleluya. Okay. Nimekuwa nasema hivi, katika maisha ya hapa duniani hakuna maisha ya kigrupu. Unaelewa hii lugha eh? Unatakiwa uishi maisha yako binafsi. Maisha yako binafsi. Mnaweza kusoma na watu wengi, lakini success haitakuwa ya watu wengi kama vile ambavyo mlisoma pamoja.